Maanake zahanati zote kwenye jimbo zima tulikuwa na zahanati 34 hazijakamilika, zote zimekamilika. Na hapa nilileta mara ya kwanza nilileta milioni 50 kwa zahanati tatu, Mwankima, Matinje na hapa. Mwankima wakamaliza, tukafungua. Matinje wakamaliza na chenji ikabaki. Hapa ikaleo shu na hela ikaisha na bado haijaisha. Tukasema hapa tuongeze hela tena nyingine, tukaongeza nyingine milioni 15 shu. Sasa huyu nani? Haijaisha. Nikasema labda nimlete naibu waziri, naibu waziri njoo nisaidie, tukaja naye mpaka hapa. Haya, tumetenga nyingine tena mheshimiwa diwani za milioni 25. Sasa jamani, waombe sana wazee wangu, kama kuna sehemu ya kwenda kutambika tukatambike. Nani mchawi? Sasa zahanati inaenda kulingana na kituo cha afya. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wangu, kiu ya Msalala atoke ofisini aje atembelee miradi iliyokwama kwa wananchi. Mkurugenzi kazi yake sio kukaa ofisini tu, aje atembelee miradi iliyokwama, wananchi wanapata tabu. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha, ametupa milioni 50 mama wa watu, ametuongeza milioni 15 mama wa watu, bado haiishi. Kwa hiyo niombe wenye mamlaka na hasa mkurugenzi ambaye ameaminiwa kusimamia miradi hii aweze kutoka ofisini na kuja kutembelea miradi huku vijijini. Ameaminiwa kuja kuhakikisha ya kwamba anatatua kero na changamoto za wananchi, na hajaletwa kwenye halmashauri ya Msalala ukaa ofisini tu anapigwa IC. Zahanati hii wakina mama hawa wanapata shida kutembea umbali mrefu kutoka hapa kwenda kupata nani matibabu Mwanase. Angalie shida ni nini, kwa nini kuna shida gani, na wale wanaohusika kama ni ubadilifu wachukuliwe hatua ili wananchi hawa waweze kupata haki yao.
Salum.
Salum Masasila Changalawi. Nakuna kutira gere maiki ya kwenye zahanati yetu sio uchawi. Tuache siasa. 2024 hii tunaelekea 2025. Unataka kutujibu kama ipasavyo. Huu sio uchawi. Na bado sisi wananchi ndio tumeanza na hilo jengo. Tumechangishwa zaidi ya shilingi 40,000 kila kaya, ambayo ni kama 400. 400 sijui na sitini na ngapi, ambayo ni milioni 17 na kidogo ambayo tumeanza nayo sisi. Na bado na nyie serikali kumbe bado tu mnaingiza, ingawaje mimi si msomi, mnaingiza tu 50 fyu, ngazi ya 50 ngapi zinaliwa na nani sasa? Halafu hii zahanati wajumbe wanaoteuliwa kusimamia ni akina nani? Kwa nini tumsiwatenge tukawaona wapo hapa? Ya tofauti na kutuambia kwamba huyo mtaalamu aliyekuja ni tofauti na wataalamu ambao walikuja pale Mwanasi.
Haya, Kabondo oye!
Alafu zia uchawi bado utakuwa unatupotosha hata sisi wananchi wako. Usiseme ni uchawi. Kwenye uchawi kwanza ukienda uchawi haujulikani uchawi ni nini. Sema watu wanakula kwanza tukuelewe. Mheshimiwa mbunge, katika kijiji hiki cha Kabondo kina tatizo moja. Hakuna wajumbe wa kata. Sijui hao wajumbe walichaguliwa na nani mpaka waanza kusimamia, ndio maana jengo letu waliishi. Kwa nini tusichagulie sisi tukajua huyu ni Maganga, huyu ni Muya, huyu ni nani, ndio waliokula hela zetu. Sasa hivi wanaosimamia ni Mwanasi, Mwakuhenga, sijui wapi wapi. Tutawakamataje mheshimiwa mbunge ambao hawajulikani? Mkutoshoka jeni.
Hicho nyinyi matajiri mnatakiwa mtuulize sisi sasa kwamba tujue mwenyekiti wetu naye si mjumbe, alikuwemo mwenyekiti, sio ulikuwa mjumbe kwenye ODC, si ndio? Mwenyekiti ulikuwa mjumbe, ulizidiwa hoja au ilikuwaje au ilikuwaje, si ndio? Sasa niwaombe kwa sababu huu ni mkutano wa kwangu mimi mbunge, si ndio? Huu ni mkutano wa kwangu mimi mbunge. Nimuombe mheshimiwa diwani arudi na timu yake hapa, aje akutane na nyinyi kuanzia asubuhi mpaka jioni, mjadili haya ya kimaendeleo.